Unaona, wakati hiyo pipa yetu ilikuwa hiyo hiyo pipa tunaitaga mama yetu, juu wakati tulitoka kwa wazazi, hiyo ndio ilitulea. Nikianzia kukorogea pandi namalizia pandi ile. Sasa siku moja mi nilienda kukoroga hivi nikapata kipipa bag ka green, nikajua hapa Keroma ni kwa ile kwenda kufungua ile Keroma ulipata ni mtoto msichana mnono msmart. Tulilia, tulisema afadhali angeleta huo msichana akuja amuache tu hapo hivi na atoroke, tungelea.
Mwanadada Judy Wanjiru alijipata akiwa mtoto wa mitaani almaarufu wanaojulikana kama Jango kwenye jiji la Nakuru mwaka 2002 baada ya wazazi wake kufariki dunia.
Nilikuja kwa street juu ya wazazi kuaga. Saa kwetu ni Solai, kukakuwa hakuna mwenye anatushughulikia. Saa ikatubidi sisi wote tukatokea tao tukiwa na mandugu zangu na dada yangu. Saa wakati tulifika huku maisha ni ngumu. Kaa saa hii niko na mtoto wa saa hii niko na 31 years na niko na mtoto wa 18 years. That means nilizaa nikiwa underage. Na si ati ni kupenda kwangu, ni ile maisha venye ilinisukuma. Nimejilelea kwa street hapa railway mpaka wakati tangi ilitolewa hapo. Saa tukaanza kuzurura kwa mabases, mnafukuzwa hapa, mnaenda hapa, mnakaa.
Hali ni sawia kwa Alice Wangari ambaye ni msichana mrembo tu na pia ameishi kama mtoto wa mitaani kwa miaka 5 sasa. Anaelezea jinsi alivyojipata mtaani.
Nimekaa kwa street for 5 years na nilitoka home kwa sababu ya my stepdad misunderstanding mimi na mamangu, na kwa sababu sikuwa na kitu ya kufanya ama sikuwa na pesa za kula, nikaanza kuuza gamu. Then tukakuja tukashikwa na polisi, gamu ikamalizangwa town, ndio tukakosa kitu ya kukula. Tumekuwa tukiishi na mashida,
Kwa upande wake Wanjiru akizungumza huku akitokwa na machozi, anaelezea hali ilivyo na changamoto ambayo wanakumbana nayo kama wasichana wa mitaani.
Nipitia hali ngumu sana na uchungu mwingi, nikijua mimi mwenyewe si kwenda kwa street juu ya kupenda. Nilienda juu ya wazazi kukufa. Sasa nilikuwa naona huyu mtoto ameingilia ile maisha, eh? Na ile maisha si ati ni mzuri, yenye ninapitia ni uchungu, nikasikia uchungu sana. Walikuwa wanaenda wakikuangalia hivi wanajua leo tunaangukia fulani, unawekewa madawa. Zile dawa si ati ukunywe ulewe, zile dawa ni ukunywe ula. Ukishalala, after kulala karibu watu 20. Kesho ukiamuka, mwili si yako. Katika ile hali ukapata wengine wako kwa situation ya kugonjeka.
maybe hata kupigwa sometimes. Unakutana na anavuta bangi, anatumia dawa za kulevya, so unajikuta kwa hiyo situation that anakupiga ama mnapigana, mnakorofisha tu kitu kidogo. Maybe kama utumiangi hizo vitu, unakuta tu as in tu amekutafutia tu kitu kidogo, mmefanya mmekosana.
Je, ni kilio hipi wanalo kwa Wakenya na serikali?
At least maybe wengine wapelekwe rehab ndio waweze kureform, sababu most of them wamekuwa wakitumia dawa za kulevya na kureform kwao ni ngumu, so ina take process.
Kama ni kusoma wasomeshwe, kama ni hizo chakula zenye wanatuletea inatusaidia kwa hiyo siku, si ndio? Lakini nimekula leo, kesho nitatoa wapi? Unajua afadhali upe mtu ndoano na umuonyeshe kutega samaki kuliko unileteage ile samaki. Juu ile samaki nitakula leo, utanipea siku ngapi? Utanipea leo, kesho, kesho kutwa ucho.
Licha ya changamoto hizi ambazo wamekumbana nazo, ipo matumaini baada ya kikundi cha wanabiashara katika soko la wakulima la Nakuru kuungana na kuunda shirika kwa jina la Overcomers litakalowakwamua watoto hao kutoka kwenye maisha ya mitaani kwa kuwapa mawaidha na saha pamoja na kuwasaidia na mahitaji yao ya kimsingi ikiwemo chakula na mavazi. Wamboi Kamau Gladys ni mmoja ya kati ya waanzilishi wa shirika hilo.
Overcomers ni kikundi tulianza juu ya vile watu wanapitia, watu kujikataa, lakini tukakuja kuonyesha watu wanaweza toka kwa shida yenye wako na wanaweza overcome everything. Juu hata sisi tumepitia process kuna process tumepitia, kuna shida tumepitia, kuna mahali tumefika tukafika mwisho, but ikafika siku na tukaona tukaweza kupitia process ya counseling. Depression imetuweka, ilikuwa karibu kutuangusha, lakini imefika process, tukapitia process ya counseling na kupitia hiyo tukaona hata watu wanaweza pitia counseling na wapone.
Lakini sio tu hao watakaowasaidia, bali pia kuongea na Wakenya wengine juu ya jinsi ya kupigana na msongo wa mawazo. Mohamed Gachoka Ni mmoja wa shirika hilo aliyewahi kuwa kijana wa mitaani.
Ni kwamba tu serikali kutusaidia, tusaidie watoto wetu kwa street kureform, sababu hata mimi nilikuwa among them, na ile vita nilipigana mpaka nika reform. Hapo napigana na nafsi na wenye tulikuwa kwa nao wote, marafiki zangu wote wenye tulikuwa kwa hiyo kikundi chetu, hakuna mwenye yuko, mimi ndo nilibaki peke yangu. Sasa ni kuonesha kwa society hata street children ni human being like us, hawana tofauti na sisi, na ndo sisi tunataka kufanya hii kitu, hii project yetu tuko nao na tuko nao pia wakuwe recognized by the society.
Je, wito wao kwa serikali na wahisani wema ni ipi?
Kwa majina naitwa Mary Kamau, mimi ni mfanyikazi wa hapa Nakuru Wakulima Market. Financially tungetaka watusaidie kwa sababu kama hiyo project kuna vitu inafaa kutumika, tunafaa costumes, kama ni houses za tuna hayadi magari. Sasa nao watoto unaona hakuna uwezo wako nayo na sisi hatuna, sisi ni kama volunteers kwao. Sasa tuko tunataka vile wanaweza wakatusaidia nao hao watoto tuweze kuwainua, kwa sababu hata shida zenye wako nazo wameshatueleza, tumeelewa, na chenye tulikuwa tunataka kufanya tumeona wao wenyewe wanaweza wakatusaidia, na wao pia tunaweza tukawasaidia waweze kutoka pale, wawe kielelezo kwa wale wengine.
Vifo vya wazazi, kupuuzwa na wazazi na mambo mengine ya kijamii kama vile unyanyasaji wa watoto nyumbani au katika jamii, unyanyasaji wa kijinsia, kimwili au kihisia, kukataliwa kutoka kwa familia zao, masuala ya afya ya akili, ubaguzi, ukosefu wa haki, ukosefu wa hadhi ya kisheria kwa sababu ya ukosefu wa usajili wa kuzaliwa. Haya yote yametajwa kuwa sababu kuu ya wao kujipata kuwa vijana wa mitaani. Hata hivyo, baada ya kuzungumza na serikali ya kaunti ya Nakuru kupitia naibu gavana Daktari Eric Korir, serikali ya kaunti ya Nakuru ina mipango ya kuwajengea mahala ambapo watoto hao wataishi pamoja na kuwapa ajira wengine.
We want to change the way you live. We want to see how we can help you by training you, by providing good education and even treating you some of the skills, management skill. Ili ukipata pesa zako sio lazima uchafue glue ama ufanye kitu kingine.
Vincent Kimutai, MBCI Radio, kaunti ya Nakuru.